أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa leo tuko katika darsa ya tisia katika mfululizo wa darsa zetu zinazozungumzia mada ya at-tafkiru fil Qur'anil Karim, kufikiri katika Qur'ani. Bado tukiwa tuko katika kifungu au nukta inaozungumzia baadhi ya maneno yenye maana sawa na ima neno akili au neno kufikiri. Na nimezungumzia katika darsa tatu zilizopita nyuma maneno saba, ambalo la mwisho tulimalizia ni neno la albasira. Leo tunataka kuingia katika yale yaliyobakia kama tutafaulu kukamilisha, na najaribu kufupisha, lakini pia sitaki niende haraka sana mpaka tuikose faida ambazo twahitaji kuzipata chini ya maneno haya, ikiwa siku za tusonga na mada bado ikali milangoni na ikali changa. Neno la nane lilotumika katika Qur'ani ambalo laweza kufahamika kwamba nalo lina mchango katika maudhui haya ya kufikiri na katika mada hii ya kutumia akili ni neno al-hikma, ambalo laundwa na he, kafu, mimu kwa miundo mbalimbali iliyoko katika Qur'ani. Wanazuoni watuambia neno hikma kwa muundo huu wa fi'la wa hikma limetumika mara 20 katika Qur'ani, sawa likiwa maarifa, yani lina alifu na lamu al-hikma, na sawa likiwa nakira, yani halina alifu na lamu kwa maana hikma peke yake. Sawa kwa maana zote mbili, al-hikma au kwa maana ya hikma, limetumika mara 20 katika Qur'ani. Pia hakim, ambao ni sifa au ni ina linaotokamana na ishtiqaqi hii ya hikma na lenye maana sawa takriban na hikma, limetumika katika Qur'ani, wanazuoni watuambia mara 98. Sawa likiwa nakira, yani hakim bila ya alifu na lamu, au likiwa maarifa kama kuingizwa alifu na lamu Likazungumzwa Al-Hakim, limetumika mara 98. Kwa hivyo tuna 20 mara 20 za hikma na mara 98 za hakim, ambao ukikusanya utapata jumla ni mara 118. Yani neno ha kaf mim linaounda mara hikma mara hakim limetumika katika Qur'ani takriban mara 118. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini si kila mahala lilipotumika lahusiana na mada yetu ya kufikiri, isipokuwa katika baadhi ya sehemu, na zaidi zile sehemu kulotumika kwa sifa ya hikma, si kwa sifa ya hakim, yani ilokuja kwa muundo wa hikma wa masdar, yani sio ile ilokuja kwa muundo wa ismu fa'il. Hiyo ni nukta ya kwanza ambayo nataka muidhibiti kwamba sisi tuna takriban mara 20. Kwa hivyo tuzitoe zile 98 za hakim, tuna karibu mara 20 katika Qur'ani kumetumika neno hikma, na ghalib ya haya maeneo 20 yana uhusiano na mada yetu ya kufikiri. Nukta nyingine, ukilifuatilia kama namna nitakavyokuwasomea baadhi ya aya, hili neno hikma katika utumiaji wake au lilivyotumika na kutumiwa katika Qur'ani, utapata ghaliban, si mara zote, lakini asilimia kubwa, pengine zaidi ya 80, ghaliban limetumika neno hili likisuhubiana na Qur'ani au likisuhubiana na zitabu za Mwenyezi Mungu zingine zisizokuwa na Qur'ani, kama mtakapokuja kuona. Yani ni nadira kulipata neno hikma limetajwa peke yake na hakukuya pambizoni mwake kabla yake au baada yake neno Qur'ani, neno aya, neno dhikri, neno mathalan kutubu samawia, zitabu za mbingu kama Taurati na kama Injili. Ni nadira sana, na hii ni nukta yataka tuizingatie. Mara nyingi yatuonesha mahusiano kati ya hikma na kati ya zitabu na sharia alizoziteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, tusome baadhi ya aya ambazo ndani kumetumika neno hili hikma, na hii nukta nilowaashiria na waomba muitamali nyinyi wenyewe muangalie namna gani kuna mahusiano kati ya hikma na kitabu. Suratu Ali Imran aya ya 81, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lamma ataitukum min kitabin wa hikma. Mwenyezi Mungu alipotukua ahadi zimezotiliwa uzito na mkazo kwa mitumi, kwa kile alichowapa, awaambia kile nilichowaetea katika nini? Min kitabin wa hikma, katika zitabu au kitabu lowateremshia na hikma alowapa. Aya nyingine katika Suratul Baqara aya 129, ambayo hii ni dua ya Nabii Allah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina wa alihi salatu wassalam, alipokuwa aiombea ardhi ya Maka na aombea kuwa kutaetwa katika kizazi kitakachokuwa pale atatumilizwa mtumi, aliponena rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Amwambia yeye Mola wangu mlezi, na kuomba uwatumilizie wao mtumi anayetokamana na wao, ambaye atakuwa akiwasomea aya zako na akiwafundisha kitabu, yani Qur'ani, wal hikma, na akiwafundisha hikma, wayuzakihim, na akiwatakasa. Takuta hapa kumetumika neno hikma, Pia kumetumika neno alkitaba, wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Mahala patatu pia aya tunayoisoma mara nyingi katika Suratul Jumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Pia utakuta hapa kumetumika neno hikma na limekuya likisuhubiana wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Tatu, katika sehemu lilotumika neno la hikma, ambao hapa ndio hakuna kitabu, limekuya katika siyaki ya kufundisha duati mubalighina, wanaotangaza Uislamu, wanaolingania watu kwenye Uislamu, ni mbinu zipi wataka wazitumie. Aya inaotwambia katika Suratu Nahli 125, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Lingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ndia yake, yani wafanyie watu dawa, waite watu katika Uislamu, waite watu katika sabilullah kwa kutumia hikma, kwa kutumia mawaidha mazuri na kukutumia mjadala ambao utakuwa ni kwa ndia mzuri, billati hiya ahsan. Na jana tulizungumza masala ahsan fayattabi'una ahsana. Katika Suratu Zukhruf pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa amzungumza mmoja katika mitumi wake wa ulul azm, naye ni Nabii Allahi Isa, akatwambia walamma jaa Isa bilbayinati, pindi alipowailia Isa na zile dalili zake na ule ushahidi wake na miujiza alokuwa nayo mbalimbali Nabii Isa kukwenda kwa Bani Israila, qala, alinena Nabii Allahi Isa, qad ji'tukum bilhikma, mimi nimewailia nini na kitu kinachoitwa hikma, waliubayina lakum ba'dha alladhi takhtalifuna fihi, na ili nipate kuwabainishia nyinyi baadhi ya yale mambo ambayo makhtalifiana, fattaqullaha wa ati'un. Kwa hivyo muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Allah na munitii mimi. Hii iko katika Suratu Zukhruf 63. Vile vile katika Suratu Sad aya ya 20, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia washadadna mulkahu, tukautilia nguvu ufalme wake, wa atainahu alhikma, na tukampa yeye sifa ya hikma, wa fasla alkhitab, na ulimi wa kupambanua maneno. Aya nyingine niwamalizie, sitaki niwaletee nini, tusome tena aya mbili tu peke yake, ziko na nyingine ni ile aya ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa awahutubu wake au wanawake au wake za mtume au wanawake kwa jumla katika Suratul Ahzab alipowaambia wadhkurna, kumbukani nyinyi, ma yutla fi buyutikunna, yale yanayosomwa katika majumba yenu. Nyinyi mko katika majumba, saa zote ni wahyi, saa zote ni hadithi, saa zote ni sheria kwa zungumzwa, yakumbukeni haya. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llah, katika aya za Mwenyezi Mungu, wal hikma, na hikma, inna Allaha kana latifan khabira. Hapa twaliona pia limetumika neno hikma. Pamwisho ni kwa Luqman, ambao kuna mihadhara nilitoa mimi katika khutba za Juma mingi mfululizo, na iko katika hususa channel yetu ya Telegram kuzungumza zile wasaya za Luqman. Moja ni mjadala ulioko kwamba huyu Luqman alikuwa ni mtu mwema tu ama alikuwa ni nabii. Kuna mjadala, wengi wasema alikuwa ni rajulun salih, ni abdun salih min ibadillah. Huyu Mwenyezi Mungu ana sura kamili katika Qur'ani, ameita kwa jina lake, yaitwa Suratu Luqman. Atuambia katika Suratu Luqman aya ya 12, Mwenyezi Mungu atuambia walaqad ataina Luqmana alhikma, hakika tulimpa katika watu waliopewa na Mwenyezi Mungu hekima, Ni nani? Ni Luqman. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia anishkur lillah, ili umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yashkur, na yoyote atakayekushukuru, fa innama yashkuru linafsi, huyo yuwashukuru kwa ajili ya nafsi yake, kwa manfaa yake, kwa matokeo ya faida yake. Waman kafara, na atakayekukanusha, fa inna Allaha ghaniyun hamid, Mwenyezi Mungu ni mkwasi na ni mwingi wa kuhimidiwa na sifa. Hizi takriban aya 8 nimewasomea ni kama mfano wa katika zile maeneo nilowaambia takriban 20 ambayo Mwenyezi Mungu amelitumia neno hikma. Lakini msingi sasa ni tujiulize ni nini maana ya hikma kilugha kwanza. Pili, ni nini maana ya hikma katika istilah? Kisha tukiweza kufahamu maana hizi mbili, hikma katika lugha ya Kiarabu la maanisha nini, na katika istilahi ya wanazuoni na mufassirina la maanisha nini, ndio tutaweza kupata upenu gani au nafasi gani ya neno hili laingiliana na neno akili na utumiaji akili, au laingiliana na neno fikra au kufikiri na utumiaji fikra. Tuanze na wataalamu wa lugha. Wataalamu wa lugha wametaja maneno mengi sana ambayo yanamaanishwa na neno hikma. Yani, nachotaka kuambia ni kwamba neno hikma ni katika maneno ambayo yana tafsiri nyingi, yana na maana nyingi na latumika katika maana mbalimbali. Mara latumika kwa maana hini, mara latumika kwa maana ile, mara kwa huku, mara kwa kule. Mfano, wametaja moja katika maana ya hikma, wameweka neno al-adlu, uadilifu. Wengine wameweka al-hilmu, upole, uhalimu. Wengine wameweka al-hikma al-itqanu. Al-itqanu tukitaka kulifasiri kwa Kiswahili, sijui kama kuna neno fupi moja kwa moja. Itqani inamaanisha kukifanya kitu kwa kisawasawa na kukamilisha kila linalotakikana lifanywe kwenye kitu kile, kama ile hadithi aliyopokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mungu apenda mmoja wenu akifanya kitu akifanya kisawasawa. An yutqinahu, hii ndo maana ya itqan. Yani umeamua wewe kuwa ni fundi wa kujenga, basi kuwa ni fundi wa kisawasawa. Umeamua wewe kuwa ni sarumala wa kuchonga, basi kuwa sarumala wa kisawasawa. Fanya mambo yako kisawasawa. Umeamua wewe kuwa ni ustadhi, kuwa ni shekhe, basi kuwa shekhe wa kisawasawa. Soma kisawasawa, tumia wakati wako katika elimu hiyo kisawasawa. Umeamua, endelea mpaka mwisho, wewe kuwa ni daktari, kuwa daktari wa kisawasawa. Usiwe ni mtu wa kupakapaka, ambayo haya ndiyo matatizo tulionayo leo sisi. Mtu ataka mambo matatu manne, kila mahala aambiwe upo, na kila mahala huwa amerambaramba, hazitimu. Umeamua kuingia kwenye jambo, liingie kisawa sawa, lichokee kisawa sawa, litumikie, utumie wakati wako kisawa sawa. Na hii ndio maana inna Allaha yuridu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, ukifanya kitu kifanye kisawa sawa. Kwa hivyo moja katika maana ya hikma wanazuoni watuambia ni al-itqanu, ni kufanya kitu mutqan katika maana ya hikma. Pia baadhi ya wanazuoni wasema asli ya neno hikma, hakama, lina maana ya manaa pia. Hapa napenda mukumbuke maneno nimezungumza juzi na jana. Akili ina maana ya manaa, annuha ina maana ya nahi, ya kukataza, alhijru ina maana ya kuziwia, pia ina maana ya manaa. Kwa hivyo na hikma katika maana yake moja ni almanu, na ndiyo utakuta hata ile khatamu anaovishwa mnyama katika baadhi ya matamshi ya kilugha huitwa alhakama kwa fatha, si hikma.
Alhakama, wanazuoni wanena lidaba, ile inayotumiwa kwa mnyama. Kwa nini iliitwa hakama? Wanena sumiyat bidhalika, imeamkuliwa kwa jina hilo, liannaha tudhalliluha lirakibiha hatta tamnaaha aljimaha wa nahwahu, kwa sababu humfanya ule mnyama awe mtiifu. Tudhallil hapa kwa maana kumdhalilisha, yani amtii, ndio ile wakhfidh lahuma janaha dhul. Kwa wazazi Mwenyezi Mungu aliponena wainamishieni ubawa wa udhalilifu. Kuinamisha ubawa wa udhalilifu yani ina maana ni kinaya ya kutii. Mtu mdhalilifu kwa mtu yani mtiifu kwake. Na hapa mwenye atuambia tudhaliluha, yamfanya ule mnyama awe mtiifu kwa yule aliyempanda, kwa sababu huwa umemkontroli. Hata tamnaaha aljimaha, na mpaka huwa aweza ile hakama yamzibilia kile kiwi cha ule mnyama, ule ushindani wake ule mnyama na mfano wa hivyo. Na hapo sasa msikilize huu mwanachuoni mmoja wa lugha anena wa minhu, kutokamana na neno la almanu ishtiqaqu lhikma, ndio kumetolewa neno hikma. Kwa nini? Lianna alhikma tamnau sahibaha min akhlaqi lardhal, kwa sababu mtu akiwa na hikma yarudi kwenye man'i, yani yamziwia, yamdhibiti mwenye hikma asiwe na tabia chafu, asiwe na nyendo zisoeleweka. Na miongoni mwayo ndio pale huambiwa ahkamal amra, amelidhibiti jambo sawa sawa. Na hakim ni mtu ambaye adhibiti mambo yake, ayafanya mambo yake kisawa sawa yanavyotakikana. Mwisho wametaja katika maana ya hikma moja ni wad'u shay'i fi mawdhi'ihi, ni kukiweka kitu mahala pake. Na hii ndio maana ambayo iko akrab na ina upana zaidi, bali hikma kwa baadhi yote maana yake ni hii moja tu. Haya mangine yote yalotajwa yarudi kwenye hii maana moja, yani ni furui, ni matandu yake, au kwa lugha ya kielimu ni tatbiqati zake, ni masadiki zake. Maana ya kimsingi alhikma ni wad'u shay'i fi mawdhi'ihi, ni kukiweka kitu mahala pake. Kwa hivyo anaofanya uadilifu amekiweka kitu mahala pake, anaofanya udhalimu ameweka kitu mahala ambapo si pake. Kwa hivyo neno uadilifu larudi pale pale kwenye wad'u shay'i fi mawdhi'i. Anapofanya mtu anaofanya jambo kisawa sawa, yani anaofanya itqan, huyo amekiweka kitu mahala pake. Mtu anaofanya mambo porojo porojo, msukumo msukumo, twende twende, huyo amekiweka kitu sivyo namna kinavyotakikana, yani hakukiweka mahala pake. Wahakadha utakuta maani zote zinazozungumzwa za hikma zarudi kwenye maana ya kimsingi, nayo ni wad'u shay'i mawdhi'ahu, ni sifa anayokuwa nayo mwanadamu inaoetwa na sababu nyingi mpaka mtu kuwa na sifa hii ambayo inamziwia yeye, ina maana ya man'i, asifanye yasiyofaa, afanye yanayofaa, aweke kila kitu mahala pake na asiweke zitu mahala ambapo si pake. Na ndio ule mshairi mmoja wakati wa majibizano ya makabila, mara nyingine kwa Waarabu, saa nyingine kulikitokea mapambano ya makabila au mapambano ya masala mengine, kukawa kuna mafidhuli huku na kule. Sasa kukawa kuna fidhuli mmoja katika kabila linaloitwa kabila la Bani Hanifa, alikuwa akiropokwa ropokwa. Sasa Jarir huko kabila la huko, na Jarir kama wanavyojua watu waliosoma literature ya Kiarabu, katika washairi mafidhuli sana, ulimi wao hatari sana. Usiombe akakutia kanwani, umeumia. Yeye na wapili katika wao ambao walikuwa kwa zama zimoya ni Farazdaq, maarufu Farazdaq alotunga kasida yake ya kumsifu Imamu Zainul Abidin na ulimi wake. Sasa Jarir alikuwa kwa upande hunu akiwaambia Bani Hanifa ili shairi, akiwaambia Abani Hanifata, enyi Bani Hanifa, ahkimu sufahaakum, wazivilieni hao wapumbavu wenu kuropokwa ropokwa ovyo.
Yani ahkimu huna ameitumia kwa maana ya man'i, yani imna'u, ahkimu sufahaakum. Huko kwenu kuna wengine hawajui tarikhi uzuri, wameinukia yuzi na yana, wamekuya kuyadirika haya mambo, hawayajui yalikwendaje yakafikaje. Huwa wana zilimi zao zirefu, ndio wawaambia ahkimu sufahaakum, wakontrolini hao wapumbavu wenu. Inni akhafu alaikum an aghdhiba, mimi naogopa nisije nikakasirika nikatia mwiko kwenye sufuria, sasa zikaanza kutawanyika na zitakuwa haziviliki tena. Na hoyo ni mpumbavu, si katika wale wenye akili wenu, kwa hivyo mkontrolini mpumbavu wenu. Sasa hapa amelitumia neno la hikma kwa maana ya saitara, kwa maana ya man'i, kumkontroli yule, kumzivilia asifanye mambo ya kipumbavu. Hii ni hikma katika lugha. Tuje katika istilah. Kuna maneno mingi sitaki kuwaingiza kwenye bahthi za kifalsafa wala za kielimu, nataka tubaki katika maana ambayo tuweza kufaidika sote watu wa kawaida. Hikma watuambia ni qudra aqliya au malaka, ni uwezo wa kiakili au ni tabia ambayo imefanyiwa kazi ikatumwa kwa muda mrefu kupitia uzoefu, kupitia tajruba nyingi mpaka mtu akaifikia. Si mtu uzaliwa nayo tu akaonayo, isipokuwa wale Mwenyezi Mungu aliowataua. Hikma ni kitu kinakuja kwa experience, kwa khibra, kwa tajarub, kwa kusoma mambo, kwa kuketi na wazee, kwa kuyaona mengi katika maisha. Huenda ikaundika katika nafsi ya mwanadamu na katika akili ya mwanadamu kitu kinaitwa kudra hii au malaka, uwezo ambao yastatiu biha, akawa ana uwezo kupitia malaka hiyo au kupitia kudra hiyo iliyotengenezeka kwa muda mrefu, an yusdira hukman sahiha, kutukua maamuzi ya sawa sawa katika kunena au sawa katika kutenda. Ndio ile, yani akawa ni mtu ana zipimo, akinena hunena kwa zipimo, na alinenalo hungia mahala pake, utafikiri limechongwa. Kama pale unapotoa kata katika mbao, ukaja ukakitia kibao kikaingia sawa sawa, kikawa mahala pake. Pengine ukanena hii nguo, kama mfano utasikia mtu dhani hii nguo utafikiri nilishonewa mimi, au hiki kiti utafikiri nilitengenezewa mimi. Yani kimeketi pale ninapopataka, kimeingiana, hakikuzidi hakukipungua. Hiyo ndo maana moja katika hikma. Ule mtu ambaye amefikia kuwa na uwezo huu ambao ni kudra aqliya au ni malaka ambayo anakuwa nayo, aweza kutoa maamuzi yanayostahiki kila mahali na yanaoingia, yanaofit kwa lugha ya Kizungu anavyosema, kila mahali yaingia mahala pake. Hii ndio sifa ya hikma kwa maana fupi. Tuwati sasa hikma ilikuja ikatumiwa kwa falsafa, wengine wameiita falsafa ni ilmu alhikma, wengine wameziita ilmu tofauti tofauti. Idhan hikma ni nguvu. Nguvu hii yasababishwa na vitu viwili, ni kukomaa kiakili. Hata nitumie maneno ya Kiswahili ambayo yataeleweka vizuri kwa kila mtu. Tunatumia pengine neno nguvu au neno malaka, lakini ni kukomaa kiakili. Na kukomaa kiakili si lazima uwe mtu mzima. Kuna watu wakali vijana akili zao zimekomaa, kuna na watu ni watu wazima akili zao miaka 10. Pia nini? Na ndio utakuta kubalighi, kuna kubalighi aina mbili katika Uislamu. Kuna kubalighi kimwili, akatimia mtu ameanza kutoka ndevu, kama mwanamke ameanza kumea sehemu maalum ambazo anazomea mwanamke, kukaanda kupatikana haidhi, kukaanda kupatikana inzali ya manii. Hizi ni alama za kubalighi kimwili. Lakini kuna na kubalighi kiakili ambao Qur'ani huita ar-rushdu. Hii ni kubalighi kiakili. Sasa kuna watu huwa wamekomaa kiakili. Katika kukomaa kwao kiakili, kitu kinachowasaidia ni vitu viwili. Kwanza, kama walivyotangulia kunena baadhi ya wanazuoni wa lugha, wanena ahkamathu tajarubu idha kana hakiman, ni mtu ambao tajruba nyingi zimemfanya awe hakimu, yani akomaa akili, amepitia mingi, Amesoma mengi, amekumbwa na mingi, amegongana, ametegeka, ameanguka, amepita kila aina, humpeki mahala ambapo yeye hajapitia. Ndio wale kuambia si twatoka huko, wewe anda sasa kwenda tangulia, inshallah utakuya utatudirika hapa tulipo, tutaketi pamoja. Kama leo utakuta mara nyingi hawa shababu pia wanaokuja na hamasa na nini, mara nyingi huwa kuna tatizo la upungufu wa hikma, na wakawa wao huona watu wote wamechelewa na hakuna alofanya, wao ndio huanza sasa. Ndio utakuta wakija kipambana na baadhi ya watu wazima huwa wakituambia nitanguliani vijana, mtarudi mtatudirika hapa tulipoketi, tutaketi pamoja, tutaongeza hisabu. Sasa kitu cha kwanza kinaoleta hikma ni atajarub, ni alkhibra, na kusoma kwa watu wengine pia. Khibra si lazima iwe yako pia, ukasoma fulani alifanya jambo kadhaa akafika wapi, fulani alijaribu hili akafika wapi, ukasoma mpaka historia waliopita walifanya hili wakafika wapi. Hiyo bado tuko katika mlango wa kujitumia. Pili, na ni ataa, atia ni kipawa cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taban Mwenyezi Mungu hagawanyi zipawa zake bure bure. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ikiwa wewe ulifanya bidii ukapitia tajruba na ukawa wazisoma, wasoma tarikhi za watu wengine, waangalia majaribio ya watu wengine, lengo wataka kukuza akili yako, wataka kuboresha akili yako, wataka ukomae ili uweze kutumikia umma wako na akhira yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huja akakupa na yeye akakuongezea, akakupa taufiki, akakusahilishia ukafika pale unapopataka. Sasa ile ni atia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utaona katika aya tulizozisoma nyuma, kuna mara Mwenyezi Mungu ananasibisha yeye ndio aloileta hii hikma. Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina lamma ataitukum min kitabin wa hikma, nilipowaetea, nilipowapa. Kwa hivyo anaitoa tabia hii, sifa hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Baqara pia Mwenyezi Mungu azungumza wazi zaidi, anena yu'til hikmata man yashaa, humpa yeye hikma amtakao. Wa man yu'tal hikmata, na yule atakayekubahatika akaingia katika safu ya wale ambao ni man yashau, anaowataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akapoa hikma, basi Mwenyezi Mungu asema faqad utiya khairan kathira, huyo amepoa khairi nyingi sana. Wama yadhakaru illa ulul albab. Pia mfano watatu wa kututhibitishia kwamba hikma ni kipoa cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni masala ya Luqman. Mwenyezi Mungu alipomwambia walaqad ataina Luqmana alhikmata, sisi tulimpa nani? Luqman, tulimpa hikma. Na hiki ni kipoa hakihusu mitumi, bali Mwenyezi Mungu huwapa waja wake wote, kama alivyowapa mitumi na anbiya na watu wema pia huwapa. Ni sharti zake zifuatwe, ni ndia zake zifuatwe, ni uitumie akili ambayo kila ukiitumia akili kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uitumie, akili ya boreka na ya komaa, na kila ikikomaa yapanda na ya kurubia katika sifa ya kuambiwa wewe sasa una basira, ya kurubia katika sifa kuambiwa wewe una hikma. Wa hakadha ndivyo mtu anavyofikia mambo kama haya. Na hikma ni neema kubwa ndugu zangu, ambao tuamalizie bahthi hii tuone katika neema za hikma moya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyopokewa asema hakuna mambo ambayo mtu huhusudiwa. Taban mwanadamu aweza kuhusudiwa kwa mingi, fa inna kulla dhi ni'matin mahsuda, kila neema mtu aweza kukuhusudu, na neema ni nyingi.
Kuwa una neema ya mali, wengine wana neema ya elimu, wengine wana neema ya vijana, wengine wana neema ya mashamba, wengine neema kathira. Mwingine anaweza kuwa ana neema ya afya tu, hakushikwa na maradhi. Maradhi yakimshika ni kitwa nini nini, Mwenyezi Mungu amempa neema afya yake mzuri. Hii ni neema. Kwa hivyo kullu dhi ni'matin mahsuda, kila mwenye neema huhusudiwa. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema kuna mambo mawili hasadi yake kubwa zaidi. Ndio yasema la hasada illa fitnatain. Na hapa si maana Mtume akanusha hakuna hasadi katika mambo mengine, wa ila kila neema iko na hasadi. Ataka kutuonesha hakuna kiwango kikubwa cha hasadi na kimezoenea sana katika watu kama hasadi katika mambo mawili. Gani ya Rasulallah? Atuambia la kwanza, rajulun atahu Allahu malan fasallita ala halakatihi fil haqq. Sikilizani vizuri ndugu zangu, mafundisho ya Bwana Mtume haya anayopokea. Hakuna watu wanaohusudiwa sana kama katika mambo kama mambo mawili. Kwanza asema mali, si mali peke yake, kamilishani hadi. Si kila mwenye mali huhusudiwa. Kuna watu mashallah mabilionia, hata hasadi ya kugongana na jiwe hapati. Asema ni rajulun atahu Allahu malan, ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali bado, fasulita ala halakatihi, akawa hamu yake yeye hatui mpaka ayatumie kuyangamiza. Hapa siku maana kwani mpaka ayatumie katika haki. Yani amepewa mali akapewa na moyo wa kuyatumia mali yake katika mambo ya kheri na mambo ya haki, huyo atapata hasadi sana kuliko wale watumiao kwenye mambo ya upuzi. Yani angaliani leo. Na hizi ni tabia katika jamii zetu ziko leo, na kila kukitokea mambo kadha wa kadha twaziona. Utakuta leo watu hawawezi kumnena mtu amezoamua kuweka chama cha kunesha watu tembo. Huwezi kusikia la kwenye mitandao wala nini kwamba muona fulani pesa zake, lakini mtu ule naje atoe sadaka, naje kwenye kheri, au mtu ule aje ajenge msikiti mathalan, au mtu ule aje aamue kufanya jambo la haki na jambo la kheri. Sasa utasikia kila mwenye ulimi mrefu kwa hapo, oh, sijui ameona hili tu, kwa hiyo jenga misikiti tu, kwa nini ajenge inuka na wewe ujenge hospitali? Oh, sijui mbona ametoa sijui kadhaa, sitoe kadhaa, inuka wewe utoe kadhaa. Yani utaona huwezi kupata komenti za kukupotosha na za kukukosoa isipokuwa wakati unapofanya jambo zuri. Lakini unapotumia uwezo wa mali yako kufanya jambo ambalo halina maana, jambo la kipuzi, jambo la kuwapoteza watu, watu utafikiri ndimi zao wamezimiza, na kama kwamba yale hayahitaji kunenwa kabisa, yanayofanywa kunena ni haya tu. Alal aqali paka uvundwe moyo, ufike wakati unene sifanyi tena. Na tumeona watu wengi, watu walikuwa wakipenda kusaidia mambo, wamefunguliwa kurasa, wamefunguliwa juzu na hizbu na mijadala na nini. Na hii ni tabia ambayo kusema ule ukweli yaturudisha nyuma sana, na twataka tujirakibishe kiasi kikubwa sana. Utakuta wewe leo mtu amefanya kitu, badali umwambie mtu wallahi umejaribu kitu kizuri na umeona upungufu mahala, waweza kuinuka wewe kwenda kutimiza, nenda ukampekee. Sio uketi tu, mbona iko kadhaa, mbona imepungua kadhaa, mbona pua haikuwa nyembamba, mbona mato sijui yamekuwa kadhaa. Hizi ni zitu ambazo hazisaidii na ni katika sampuli, sitaki kutuhumu watu wote ni mahasidi, lakini ni katika sampuli za kutoridhika na mafanikio yoyote yanayoonekana mbele ya macho yako, na ndio pale utaona una lazima wende utafute doa mahala na utalizengea upekue na nini, hapa kuna upungufu wapi, amepunguza nini, mpaka mwisho atakwambia lakini ilikuwa wewe kile kigunia ulichokigawanya sawa sawa, lakini ilikuwa ufunge kwa uzi wa nylon, usifunge kwa uzi wa konge. Sasa ule uzi wa konge ukipigwa na mvua utakatika. Shekhe toka wewe ete uzi wa nylon tufungie. Hizi ni tabia tutaka tuzirekebishe. Na haya ndio maneno Mtume atutahadharisha. Atuambia la hasada illa fi ithnatain, hakuna uhasidi isipokuwa katika mambo mawili. Kwanza, rajulun atahu Allahu malan fasulita ala halakatihi fil haqq.
Mtu Mwenyezi Mungu amempa mali na akawa mwenyewe ameamua kutumia mali yake yale kwenye haki, huyo atahusudiwa tu, huyo atakosolewa tu, huyo atatukanwa tu, huyo atabandikwa kila aina. Ewe alikuwa ni hizi tu, yeye mbona hula kadhaa? Sasa utataka wewe uwe ni utafikiri umekuwa ni partner wake. Lakini kuna watu wengine akaenda kumuomba mtu tajiri, ule pengine akatunda kifuko cha sima akampa, ama akatunda unga ngano, ataanza kumwambia oh, we kula kwa, we kwako kwani hula shekhe, mimi hizi zangu bana, hatukutuma pamoja. Sasa usijikompea na mtu, huwezi kuwa kama yeye. Yeye akiwa amekusaidia kujengea kijumba cha uongo, wewe ulikuwa huna nyumba kabisa. Yeye amekusaidia kujengea kijumba cha uongo, wewe umebaki wanena yele palasi lake ni kama hili, nenda kalitukue wewe. Warajulun, wa pili, warajulun atahu Allahu alhikmata, katika watu wanaohusudiwa, wa kwanza ni huyo wa mali, na wa pili ni mtu wa Mwenyezi Mungu amempa hikma, Mwenyezi Mungu amempa akili, Mwenyezi Mungu amempa elimu, Mwenyezi Mungu amempa kukomaa kibusara, mpaka akawa ana uwezo wa kuyafikisha mambo ya kheri kwa watu kwa taaluma. Msikize Bwana Mtume asema, warajulun atahu Allahu alhikmata fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, yeye akawa aitumia hikma ile alopewa, kama yule anaotumia mali. Huyu hakupewa mali, huyu amepewa mada maanawia, ilmu, busara, akawa ameketi aisambaza. Huyu pia ajitayarishe kukinga zembe za hasad na zembe za chuki. Kama yule atoa mali atakosolewa, na huyu pia naye atakosolewa. Hii yamaanisha nini hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yaja kutuonesha sisi kwamba hikma ni neema kubwa sana, na ndio ikaketi katika kiwango cha hasad katika listi ya mambo mawili yanayohusudiwa zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutosheka kumfundisha mtume, kumuelimisha mtume, kumwetea Qur'ani mtume na kila aina, isipokuwa alikuwa akimwengeza na hikma. Na hapa ni mahala tunataka tupasome mashehe, maulamai, mduati na kila Muislamu anayetaka kufundisha watu, anayetaka kuongoza watu. Kuijua Qur'ani peke yake, kujua hadithi nyingi peke yake haisaidii ikiwa hakutoongezwa kitu kinachoitwa hikma. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtumi baada ya kukufundisha katika Suratu Nisa aya 113, amwambia wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka adhima. Mwenyezi Mungu alikuteremshia wewe kitabu Qur'an, yani haikutosheka, wal hikma, akakuongezea na hikma, wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, na akakufunda yale ambao ulikuwa huyayui. Wa kana fadlullahi alayka adhima, iwe fadla ya Mwenyezi Mungu yulako ni kubwa sana. Aya nyingine nawaonesha, utakuta pamoja na kupewa Qur'ani na hadithi na nini, lazima kuongezwe hikma. Kama arsalna, Suratul Baqara 151, Mwenyezi Mungu atuambia kama arsalna fikum rasulan minkum, vile vile tuliwatumilizia nyinyi mtumi anayetokamana na nyinyi, yatlu alaikum ayatina, awasomea nyinyi aya zetu, wayuzakikum, na awasafisha na kuwatahirisha nyinyi, wayuallimukumul kitaba. Sio yeye tu mtume amepewa hikma. Aya ya kwanza hikma amepewa yeye, kisha na yeye huya kutupa sisi, wayuallimukumul kitaba wal hikma, na akaja kuwafundisha nyinyi kitabu na hikma. Wayuallimu, kama yeye alifundishwa ma lam yakun ya'lam, pia Mwenyezi Mungu hapa atuambia wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, na yeye akawafundisha nyinyi. Yani alichopewa alikieta kwenu. Alipewa kitabu amewafundisha nyinyi. Alifanyiwa tazkia na Mola wake awafanyia nyinyi tazkia. Amefundishwa namna ya kusoma aya za Mola wake alipoambiwa ikra, na yeye yatlu alaikum, awasomea nyinyi aya zake.
Alifundishwa hikma na Mola wake, na yeye awapa nyinyi hikma. Alifundishwa na Mola wake ma lam yakun ya'lam, yale asoyayua, na yeye yuallimukum ma lam takunu ta'lamun, awafundisha nyinyi. Na vile vile utakuta aya nyingi Ibrahim, Mwenyezi Mungu atuambia faqad ataina ala Ibrahima, ali Ibrahima alkitaba wal hikma. Hikma ni muhimu sana. Kwa nini? Mwenyezi Mungu atujibu asema man wa man yu'ta alhikma, atakaye kupewa hikma, faqad utiya khairan kathira, huyo amepewa khairi nyingi sana. Nyingi itakayefahamu jamanini yatoka kwa Mungu. Mungu akwambia ukiwa we umebahatika kupata sifa ya hikma, basi umepewa khairi nyingi sana. Na ndio leo nikarudi nikakariri, ilmu peke yake haitoshi, kuifahamu Qur'ani peke yake haitoshi, kuhifadhi aya nyingi za Qur'ani haitoshi, kuhifadhi hadithi nyingi peke yake haitoshi. Nifahamike vizuri, natia neno peke yake, sijanena kuhifadhi Qur'ani haina muhimu. Ni juz'un asasi. Qur'ani katika dawa, hadithi katika dawa, sera katika dawa, na akhlaq, kujua akhlaq ni katika dawa, lakini imebakia hikma. Utaweza kumuona mtu leo ana elimu chache size amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ana hikma kubwa. Kwa sababu ya hikma yake kubwa ameweza kuisababisha ile ilmu yake chache ikaita mabadiliko kubwa makubwa katika maisha ya wanadamu, makubwa sana, na akafanya mambo ambayo hayaeleweki aliweza vipi kuyafanya. Kwa sababu gani? Hikma. Na waweza kumwona mtu ana elimu masha Allah kiasi kikubwa, lakini hikma yake ni ndogo sana, na akashindwa kuitumikia elimu ile, akashindwa kujenga mahusiano na watu. Ndio Bwana Mtume katika hadithi yake akiwahusia na akianza na yeye na wao mitumi, akanena sisi mitumi, nahnu maashira al-anbiya, sisi komanganiko la mitumi sute, umirna, tumeamrishwa kutoka mbinguni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mumeamrishwa nini ya Rasulullah? Asema anukallima nasa ala qadri uqulihim, tuzungumze na watu kwa kadiri na ziwango za akili zao, yani tutumie hikma. Sababu hii elimu pia ni kama dawa, ni dose. Kama vile dawa ukimpa mtu zaidi ya uwezo wa mwili wake wa kutukua dawa ile, badali ya kumtibu itamwangamiza. Na vile vile mafundisho na maongozo ya Kiislamu lazima yapewe, na ndio utakuta Mwenyezi Mungu hakushindwa kukiteremsha kitabu siku moja chote cha Qur'ani. Kwani vitabu zingine aliziteremsha kwa siku moja? Kwa nini aliiweka Qur'ani iteremke kwa muda wa miaka 23 na kila siku akiwapa kitu kidogo kidogo? Kwa sababu ya kulinda dozi za akili za watu watakaoweza kupokea. Kwa hivyo moja katika hikma ni kujua vipi tutazungumza na watu, vipi tutaweza kuwavutia akili watu, vipi tutaweza kuwakinaisha watu. Na ndio mzee wetu, mwalimu wetu, Mwenyezi Mungu amrahamu yeye, awarahamu na walimu wote waliotangulia katika Darul Akhira, waliotusomesha wakatupa elimu tukaweza na sisi angalau kuketi kuzungumza mawili matatu hapa ya. Kwa hayo tuloweza kuyapata kutoka kwao. Lakini ana mfano alikuwa akituambia kutoka ni wanafunzi mpaka tukawa walimu, tuendelea kusoma kwake mpaka tukawa twasomesha, na sisi kila tukiketi naye alikuwa ana mfano ambao nataka tuhatimishe nao darsa yetu ya leo, tukisimama hapa kwenye hikma, akituhusia sana, akituambia mtu aweza, nitamnukuu mwenyewe vile alivyokuwa akinena ni ya sherehe, akituambia mtu aweza kuwa na elimu nyanda 10 lakini akili yake nyanda 2. Asema wewe uko matatani, atazizamisha. Akituambia maneno haya mzee wetu waliduna Sayyid Alwi mzee mwenye rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini asema mtu aweza kuwa na elimu nyanda 2 lakini akili yake ikawa ni nyanda 10. Yani hapa anazungumza hikma.
Hikma iko kubwa kuliko elimu alionayo, huyo aweza kufanya mambo makubwa sana. Aweza kukitumia kile kichache ambao ni 10% akakipanua pengine mpaka kikawa 100% kwa watu. Na maneno haya ndio utaweza kuyafahamu umuhimu wa elimu kufuatana na hikma na umuhimu wa kitabu. Mwenyezi Mungu kwa nini kila mara kwenye Qur'ani amekifuatanisha na hikma? Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Kitabu peke yake hakitoshi, bali hikma yataka iwe juu zaidi. Na haya ndio yale maneno alopokewa Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib alayhi salam aliponena, allamani rasulullahi alfa babin min alilm yuftahu li min kulli babin alfu babin. Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amenifundisha mimi milango 1000 tu ya elimu, lakini kwa hikma, hapa nitaka kusherehe, kwa hikma yangu nimeweza kuitumia milango 1000, nikafungua katika kila mlango milango 1000. Kwa hivyo imekuwa ni milango mingapi sasa? Tuifanye hesabu sasa. Kwa sababu ikiwa Mtume alinifundisha milango 1000, mimi katika kila mlango mmoja kile nilichofundishwa nimekizaza, nimekipanua kwa kutumia hikma, nimetoa milango 1000 mingine. Kwa hivyo ni 1000 mara mara 1000. Hii ndio hikma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataturuzuku na tukiifanyia bidii na tukiitafuta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutakabalia amali zetu na atatupokea katika yale machache yetu. Na leo tulikuwa tumewakumbuka wazee, ningependa pia tumkumbuke, manake wiki hii ima siku imeweza kupita, naye ni Al-Ustadh Muhammad bin Ali Al-Khatib, mwalimu wa wengi alowasomesha, tukimwita Ustadh Madi Ali, alosomesha Qur'ani vijana wengi. Hizi ndizo siku zake aloaga dunia. Pia mkipata fursa, wale walosoma kwake na Waislamu kwa jumla, msomeeni Suratul Fatiha. Walhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.